Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Katika PM Sports News hii leo, tiketi chache zimebaki kuelekea katika Simba Day Agosti 6, Yanga kuzindua dokumentari ya msimu wa kihistoria, lakini pia kimataifa Messi ang'aa wakati Inter Miami ikifanya vyema katika kombe la ligi kule nchini Marekani. Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PM Sports News, nami mwanamichezo wako naitwa Juma Idi. Kama kawaida, tunakwenda kupata taarifa za kimichezo ambazo zimeweza kutokea kutwa nzima ya hii leo hapa kupitia PMTV Tanzania, na kipindi ni PM Sports News. Taarifa yetu ya kwanza, zikiwa zimebaki siku mbili kuelekea katika tamasha la Simba Day, klabu ya Simba imetangaza kwa asilimia 95 imeuza tiketi zake huku chache zikiwa zimebakia. Tiketi zilizouzwa zote hadi sasa ni za Platinums, VIP A, VIP C, mzunguko pamoja na jukwaa la machungwa. Katika tiketi chache ambazo zimebaki ni za VIP B ambazo ni za shilingi 30,000. Simba imekuwa katika wiki ya ubize ama ya hamasa kubwa kuelekea katika kilele chake cha Simba Day ambapo mtanange utapigwa siku ya Jumapili Agosti 6, ambapo Simba watahitimisha tamasha hilo kwa kuweza kualika Power Dynamo kutoka kule nchini Zambia. Na siku hiyo kutakuwa na burudani nyingi sana kutoka kwa wasanii pamoja na vikundi mbalimbali, bila kusahau baadhi ya michezo kama vile timu za vijana za Simba pamoja na timu ya wanawake ya Simba Queens wanakuwa wakikiputa hapo. Tena katika taarifa ya pili ambapo klabu ya Yanga inatarajiwa kuzindua dokumentari ya msimu wa kihistoria kwa msimu 2022-2023 ambao umemalizika katika ukumbi wa sinema wa Central Cinemax Dar es Salaam Free Market jijini Dar es Salaam, ambapo dokumentari hiyo iliyotengenezwa kwa utaalam inakwenda kuwaonyesha wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga maudhui mengi na makubwa ambayo klabu hiyo waliweza kuyapata katika msimu wa mafanikio uliomalizika. Aidha, Yanga pia inatarajia kuzindua kitabu cha historia klabu hiyo tangu ianzishwe na kitawashirikisha waandishi nguli kabisa wa habari wa hapa Tanzania. Ni mafanikio ya klabu ya Yanga hayo yakiwekwa katika ile tunaweza kuita documentary ama video fulani hivi ambayo itakuwa ikionyesha mafanikio na mambo mengine makubwa ambayo yameweza kutokea katika msimu uliopita chini ya rais wa Yanga Engineer Hersi Said. Klabu hiyo imefanya jambo kubwa katika msimu umalizika. Tena katika taarifa za kimataifa moja kwa moja, Lionel Messi aliendelea na mwanzo wake mzuri akiwa na klabu ya Inter Miami alipofunga mara mbili katika ushindi wa bao 3-1 dhidi ya Orlando City katika kombe la ligi siku ya Jumatano. Mabao hayo mawili ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 36 yalisaidia timu yake kutinga katika hatua 16 bora ya michuano hiyo ya kombe la ligi. Miami hawakushinda katika mechi 11 kabla ya kuwasili kwa Messi, lakini mpaka hivi sasa wameshinda mechi zao tatu mfululizo chini ya gwiji huyo wa Argentina na mshindi wa kombe la dunia na timu ya taifa ya Argentina. Kwingineko katika masuala ya maandalizi ya ligi kuu ya soka nchini Uingereza, ambapo mshambuliaji wa klabu ya Arsenal Gabriel Jesus amefanyiwa upasuaji mdogo wa goti na atakosa kuanza katika msimu wa ligi kuu ya soka nchini Uingereza, ambapo Jesus hakucheza katika ushindi wa Jumatano wa kujiandaa na msimu mpya dhidi ya Monaco, na kocha Mikel Arteta alithibitisha baadaye kwamba mshambuliaji huyo wa kimataifa Brazil atakuwa nje kwa wiki chache baada ya utaratibu kidogo, akifafanua kocha huyo. Jeraha la mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 26 linahusiana na matatizo ya goti aliyokuwa nao katika msimu uliopita ambao pia yalihitaji kufanyiwa upasuaji. Kwingineko, bosi Mauricio Pochettino atumaini jeraha alilopata mshambuliaji wake Christopher Nkunku sio suala kubwa, wakati Chelsea ilipotoka sare bao 1-1 na klabu ya Borussia Dortmund na kumaliza ziara yao ya kujiandaa na msimu mpya Marekani bila kupoteza mechi hata moja mpaka hivi sasa. Alikuwa ni Mason Bastow akifungia Chelsea bao la kusawazisha katika dakika 90 baada ya Marius Wolf akifungia Dortmund bao la kuongoza huko katika mji wa Chicago. Mchezaji huyo alisajiliwa kwa paundi milioni 52. Nkunku mwenye umri wa miaka 25 alitoka nje katika dakika ya 22 baada ya kuonekana kuumia goti alipokuwa akichuana na walinzi wa timu pinzani. Sehemu ya kuchezea ya uwanja wa Chicago Soldier ulikuwa katika hali mbaya. Taarifa nyingine, Manchester City wamekubali ada ya euro milioni 90 ama paundi milioni 77 na klabu ya RB Leipzig kumnunua mlinzi kutoka Croatia Josko Gvardiol. Mkataba wa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 21 haujumuishi nyongeza, ukimaanisha kwamba paundi milioni 80 ambazo Manchester United Ililipa Leicester City kwa Harry Maguire mwaka 2019 inasalia kuwa rekodi kubwa sana kwa mchezaji anayecheza nafasi ya ulinzi kwa Uingereza. Amekuwa mchezaji muhimu katika klabu ya Leipzig katika mechi 87 alizocheza tangu aliposajiliwa kutoka Dynamo Zagreb mwaka 2021. Hii ndio mipango ya Pep Guardiola, huwa anaimarisha sehemu hadi sehemu. Ukuta hata siku moja akitarajia kumchukua mchezaji ambaye anagombaniwa, yeye akishalenga moja kwa moja anakwenda kumchukua kama ilivyokuwa kwa Erling Haaland akimchukua moja kwa moja, ingawa alikuwa anatajwa kutakiwa pia na vilabu kama vya Real Madrid. Kwingineko, England ilijizatiti na kupata ushindi mnono dhidi ya Australia kwa mara ya kwanza katika kombe la dunia la mchezo wa netball na kumaliza kileleni mwa kundi F huko nchini Afrika Kusini. England ilipindua mabao 8 pungufu katika robo ya tatu na kushinda kwa magoli 56 kwa 55 mbele ya umati wa watu waliokuwa na furaha. Ni mara pili tu kwa vijana hao wanaitwa kama Roses kuishinda Australia tangu michezo ya Jumuiya ya Madola mnamo 2018. Uingereza itamenyana na New Zealand au Afrika Kusini katika nusu fainali, huku Australia ikicheza na Jamaica. Tuhitimishe katika mchezo wa tennis ambapo Andy Murray alimshinda Brandon Nakashima kwa seti 7-6 na 6-4 na kutinga hatua ya 16 bora ya mashindano ya wazi ya kule Washington. Murray alikuwa anacheza mechi mbili za wawili wawili pamoja na Dani Evans mapema wiki hii, ambayo pia iliisha kwa kushindwa siku ya Jumanne, lakini katika mechi ya mchezaji mmoja mmoja kwa mara ya kwanza tangu kushindwa na Stefanos Tsitsipas katika mchezo wa Wimbledon mwezi uliopita. Bingwa huyo mara tatu wa Grand Slam anajitayarisha katika mashindano ya wazi ya Marekani kuanzia Agosti 28 hadi Septemba 10 ya mwaka huu. Mtazamaji wa PMTV katika PM Sports News tumetia nukta hapo. Video yetu ya hii leo kama kawaida, twende tukaitazame kisha tunaagana tena. Hii hapa. Pia unaweza kutucheki katika mitandao ya kijamii TikTok, Twitter pamoja na Instagram kama PMTVTZ, na kama mara kwa kwanza unatazama channel yetu usitoke bila kusubscribe katika eneo la kusubscribe hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza sisi na wewe tunapoweka taarifa zetu mbalimbali, video zetu mbalimbali za mambo ya burudani pamoja na michezo. Mimi napatikana Instagram kama Juma Idi Bangla. Nikutakie time njema kwako wewe na familia. Bye bye.